Haya, mje vipenzi vyangu, mje mje, kumekucha na makucha yake jamani. Kila siku nawaambia umbea ni afya. Mje mchangamshe mandonga yenu, mchangamshe makomo yenu, akili zenu. Ukikaa bila kupata umbea kidogo, akili ina confuse, eh? Ubongo unakuwa umepooza, ubongo unakuwa mpozo ka supu ya magozi, eh? Kiasi ambacho hata mwanao akirudi shule kapoa homework, kaja kuleta nyumbani anakuambia mama, hapa hii moja ukijumlisha 5 inakuwa ngapi? Mzazi hujui, unabaki unaaibika, unaumbuka. Mama, nisaidie hii homework, hujui. Hasa nyinyi mnaojitia nyinyi wazazi wenyewe zilo, mmesoma nini? Kayumba, mama, Kayumba yenyewe ukuta umeishia darasa la 4 la 7 pia hujamaliza. Alafu mnakwaga mnaekaeka mnawapeleka watoto wenu shule za international. Shule za international, mtoto anatoka huko na homework yake mama ya Kiingereza, nginja nginja anarudi nayo hadi nyumbani. Akifika pale anajua mama yangu ataenda kunisaidia homework, baadhi ya vitu atanisaidia. Anafika pale anakuuliza mama, what is sijui this this this, na wanavyoongeaga Kiingereza jamani, hizo English medium tunazowasomesha watoto jamani ni balaa, tunaaibika. Usiombe mtoto akuletee homework afu uko nje umekaa na wenzio au umekaa na wageni afu anakuuliza we mama mtu tena naimbuni, hujui moja wala 11, tunaaibikaga. Mje mchangamshe akili, mchangamshe ubongo, umbea ni afya. Basi bwana, nimewaletea mama mchungaji. Mama mchungaji. Ila kiukweli mwenzenu mimi udada nampenda. Unajua nampenda kwa sababu gani? Yaani Irene hana makuu. Irene anaishi maisha yake. Nikisema anaishi maisha yake sijui mnanielewa. Unajua kuna watu wanaishi tu, alafu kuna watu wanaishi maisha yao. Unajua kuna watu wengine huwa ni wapo lakini hawajielewi. Yaani wanaishi au sasa ngoja nikufafanulie maana ya wanaoishi na mtu ambaye anaishi maisha yake. Mtu ambaye anaishiishi tu yupo ni yule mtu ambaye yani yupo yupo tu kwanza, yani hajielewi. Yeye anajiona yuko sawa anaishi, lakini aishi maisha yake. Yaani ni mtu ambaye anapenda sana labda kukopi vitu, ni mtu ambaye anapenda sana labda kuigaiga, ni mtu ambaye labda akimuona msanii mwenzake yule kafanya jambo fulani na yeye anataka afanye, akimuona msanii yule kanunua nywele la milioni 5 na yeye anataka anunue, akimuona msanii mwenzie kaenda Dubai na yeye anataka aende. Yaani ni watu ambao wale kukopi, kufanya vitu kwa kukopi au kwa mashindano. Yaani akimuona Wema Sepetu leo kavaa nywele ile na mimi nataka nivae, au Wema Sepetu leo kaenda Dubai na mimi kesho kutwa nijifanya naenda Dubai kula bata. Au Hamisa Mobetto kaongeza shepu na mimi kesho kutwa naenda kuongeza shepu. Sasa hao ni watu ambao wanaishiishi tu, hawajitambui. Yaani hao ndo wanaishiishi. Lakini kuna huyu ambaye Irene Uwoya anaishi maisha yake. Huyu dada ni anaishi maisha yake. Kwanza aishi kwa mashindano. Pili aishi kwa kuiga. Yaani huyu ni hivyo hivyo, aishi kwa sababu fulani aliongeza mshepu na mimi nikaongeze, no. Alafu kingine hana marafiki wa kike huyu dada. Mumuone hivyo hivyo. Yaani anakuambia marafiki wa kike ni wanafiki, hasa wa Bongo Movie ni unafiki, unafiki uliopitiliza. Kwa Irene yeye mambo ya unafiki unafiki mwenzenu huyu hayapendi. Niwaambieni tu ukweli, unafiki huyu hapendi. Huyu mnavomuona marafiki zake ni bora nyumbani kwake, kama ukibahatika kwenda unakuta na marafiki sana wa kiume. Yaani marafiki zake wengi ni wa kiume. Wanakaa washikaji, wanapiga story, akitoka atatoka nao, atafanya hivi, ndo maisha yake yanayoishi huyu dada. Huyu dada jamani, kwanza ni ana huruma. Mumuone hivi hivi. Huyo ni Mkristo huyo, sasa hivi ameokoka. Huyo Irene ameokoka, lakini huwezi amini anasaidia huyu dada, anatoa misaada. Anatoa misaada mara si watoto yatima, anatoa misaada mara vyuoni, si misaafu, si vitu gani gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni ana moyo, yani afu yani yuko hivyo. Yani achagui kwamba hii sio dini yangu, siwezi kusaidia. Yaani naongea yote na uhakika nayo, na naongea yote hayo nimeyashuhudia. Sisi wenyewe madrasani kwetu kashai kutuletea mara kibao tu misaada na inapokelewa. Kwa hiyo yote ni kwamba na nilionayo. Basi bwana, huyu dada bwana huyu hana shida dada watu, hana mbwembwe, hana ngongolo ngongolo, hana baya. Ila sasa basi juzi kati kuna picha aliposti akasemaje, jamani ndugu zangu tujitahidini sana kutafuta hela. Tujitahidini kutafuta pesa kwa sababu kuna watu haipendezi maisha ambayo watu wanaishi. Mtu unaishi chumba ni kama store, mtu unaishi na ndoo za maji, unaishi na naniliu. Kiukweli tutafute sana pesa au maisha yanahuzunisha sana. Kuna Kuposti vile ikawa kosa, watu walishusha comment hizo jamani. Unalinga kwa sababu unaona umejipata, unalinga wewe mwenyewe una nini? Unajifanya mama mchungaji, sijui umeokoka wewe mchungaji feki, una lolote. Wewe unajifanya sijui nini sana, kumbe una lolote, unatembea sijui na waume za watu, sijui hivi habari zako tunazo, acha mchambe dada watu. Kisa kawaambia nini? Kawaambia mtafute hela. Jamani, my friend, wapenzi wangu, watu wangu wa YouTube, watu wangu wa nguvu, Kama mtu kakwambia utafute pesa, yeye ni ana pesa, wewe unaleta makasiriko yako ya nini? Si utafute tu pesa, usiambiwe tafuta pesa. Maybe labda kaona huko DM mnamuombaomba sana, mnamkera, na ndio maana akaja akawachana, tafuteni pesa, kwani yeye kazipata vipi nyinyi mshindwe kupata? Jamani, vya bure vitakuja viwaue, viwaangamize, muangamie. Yeye kawaambia tu, kawashauri tafuteni pesa. Neno baya hapo likuwa wapi? Kumwambia mtu utafute pesa hapo kuna ubaya? Hakuna ubaya, lakini mlimshambulia na maneno, mlimsema, mkamsema, mkamsema mpaka mkamsema tena, mpaka dada wa watu akaona isiwe kesi. Uzuri ninachompendea ajibu comment. So mtu wa kujibu comment, hata umtukanie mzazi wake, comment yako ataiangalia, atapita kule. Kwa walimchamba dada wa watu, walimchamba dada wa watu, kaokoka, wanamwambia mnafiki, hakuna cha kuokoka wala nini, we una lolote. Yaani issue kwamba yani haya maisha sasa hivi binadamu sijui wamekuaje. Yaani kwanza hatupendani, tuna roho mbaya, tuna roho dhaifu. Yaani tumekuwa tu yani ili mradi tu watu tupo hivyo, lakini kwa kupendana hatupendani. Na hapo ndo kajitenga dada wa watu, hana marafiki wa kike. Je, angekuwa ndo anaambatana na marafiki wa kike yupo nao muda wote ingekuwaje? Hapo ndo hana marafiki wa kike, kaamua kuishi maisha yake. Je, angekuwa nao hao marafiki wa kike ingekuwaje? Kwa ifike hatua jamani, wapenzi wangu, tusiwajaji watu, tusiwaongelee watu vibaya. Mtu kaamua kuishi maisha yake. Mtu tu kama hapo ameposti tu ni ushauri kwamba kuambia ndugu zangu tafuteni pesa, mnamuandama na maneno kibao. Jamani, maneno yangekuwa yanaumwa, yanaumiza, saizi angekuwa hospitalini kalazwa na madripu kaekewa. Badilikeni ndugu zangu.